Na mtazamaji, tukiachana hiyo tuelekea alipo mwenzangu Crispin Otieno ambaye katika maeneo ya Gusii katika siku hii ya leo watakuwa wanapokea ujio wa kiongozi wa Wiper Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, ikiwa lengo na kusudio la ziara yake ni kujaribu na kuimarisha ule muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Labda utujengee tu ratiba yake ya ziara yake ikoje na anatarajiwa kwenda maeneo gani na labda ameandamana na viongozi kina nani siku hii ya leo.
Naam, Rashid, ulivyosema ni kweli. Tayari kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akiandamana na viongozi wengine katika muungano wa Azimio One Kenya wanaanza ziara yao rasmi katika eneo nzima la Gusii, kumaanisha kaunti ya Kisii na vilevile kaunti jirani ya Nyamira, ambapo atakuwa akiandaa shughuli chungu nzima, hususan mikutano ya kukutana na wananchi kutoka kaunti zote mbili na vilevile kufungua afisi za chama hicho katika kaunti ya Nyamira. Kalonzo Musyoka anaanza ziara yake ya siku 2 eneo la Gusii asubuhi ya leo katika mji wa Nyamira, ambapo anatarajiwa kufungua rasmi ofisi ya Wiper katika eneo hilo na vilevile atakuwa akiandaa mkutano na wananchi katika mji wa Nyamira, kisha atakuwa akielekea katika mji wa Keroka ambapo vilevile anatarajiwa kuzungumza na wananchi katika soko hilo la Keroka. Vilevile kutoka hapo Kalonzo atakuwa akiandamana hadi katikati mwa mji wa Kisii ambapo anatarajiwa kuandaa hafla ya kisiasa katikati mwa mji wa Kisii kabla ya kuteremka hadi eneo la Daraja Mbili ambao pia atakuwa akifanya shughuli sawia. Utakumbuka kwamba Kalonzo aliweza kutua katika kaunti hii ya Kisii hapo jana na vilevile kufanya kikao kifupi naye gavana wa kaunti hii Simba Arati, akiwa pia alikuwa ameandamana naye Eugene Wamalwa ambaye ni kiongozi katika chama kile cha DAPK. Hapo kesho baada ya kukamilisha shughuli zake za siku ya leo, hapo kesho kiongozi huyo anatarajiwa kufanya mkutano na viongozi mbalimbali katika kaunti hii ya Kisii. Utakumbuka kwamba Kalonzo ameanza ziara yake ya siku 3 katika eneo la Nyanza. Hapo jana alikuwa katika eneo la Migori, maeneo ya Kuria, ambapo vilevile alifanya shughuli sawia akisema kwamba atakuwa akisaidia viongozi ama wakazi wa eneo hilo kutetea ili nao pia maeneo hayo waweze kupata kaunti ya Kuria. Hayo ni miongoni tu mwa masuala ambayo Kalonzo amekuwa akizungumzia anapofanya shughuli sawia. Vile vile kuna wale wachanganuzi wa kisiasa ambao pia wanasema kwamba kiongozi huyo ameanza mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba endapo kiongozi wa chama cha ama kiongozi wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga endapo atakuwa akienda kule AU kuwa mwenyekiti, basi muungano huo wa Azimio utakuwa na nafasi nzuri tu ya kuongoza taifa. Hayo ni mikakati tu ambayo viongozi hao wanajaribu kuweka ili kuhakikisha kwamba itakapofika uchaguzi wa mwaka 2027 basi muungano huo utakuwa na nafasi nzuri ya kutoa uongozi wa taifa. Utakumbuka kwamba mpaka sasa mkutano huo wa Kalonzo umekwisha anza kule Nyamira, na sisi pia tuko ange hapa katika kaunti ya Kisii kumsubiria ili tuweze kusikia atakuwa anazungumzia masuala yapi katika kaunti hii na vile vile kuhusiana na muungano huo wa Azimio One Kenya. Ameandamana na viongozi kadhaa na vile nilivyosema pia kuna kiongozi wa DAPK Eugene Wamalwa. Tutakuwa tukiwasikiza na vile vile ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa karibu zaidi. Tutakuwa tukiandaa katika taarifa zetu hapo baadaye ili kujua kiongozi huyo Kalonzo Musyoka atakuwa na yapi kuambia wakazi wa eneo nzima la Gusii na vile vile viongozi ambao atakuwa ameandamana nao watakuwa wanazungumzia masuala gani. Itakumbuka itakuwa ni tunatarajia vile vile siasa za kitaifa wakati huu na vile vile ule wadhifa ambao analenga kiongozi wa Azimio One Kenya Raila Odinga. Kwa hivyo ni hali tu ya kusubiria, tutakuwa tukiambia watazamaji wetu kila ambacho kitakuwa kikijiri katika kaunti ya Kisii na eneo nzima la Gusii kuhusiana na ziara hiyo ya Kalonzo Musyoka. Rashid.